Okay, moja kati ya jambo la msingi sana unapofanya designing ni swala zima la rangi. Katika rangi huwa tunaangalia mambo mawili, uchaguzi wa rangi ambazo unataka kuzitumia, lakini pia combination ya hizo rangi. Kwa hiyo color selection and color combination ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa ni changamoto kwa watu wengi wanapoanza kufanya designing, either za magazeti ama za magazine ama za newsletter, inakuwa ni changamoto sana. Mwisho wa siku ndo inafikia mtu anatengeneza kitu ambacho ni cha kawaida sana. Sasa kama wewe hautaki kutengeneza kitu cha kawaida, unataka kutengeneza kitu ambacho kina rangi nzuri na rangi ambazo zinavutia, basi mambo haya hapa tisa ya kuzingatia katika uchaguzi na upangaji wa rangi katika kazi zako. Karibu twende pamoja. Kabla ya yote niseme kwamba kuna kitabu ambacho nimeanza kukiandika ama nimekiandika na kimalizia, ni swala zima la uchaguzi wa rangi, kinaitwa Afisa Habari wa Kidigitali. Na katika kitabu hichi na kwa sehemu kubwa naangalia vitu tunasema unveil 10 secrets toward more attractive and persuasive and more engaging digital platforms of your institution. Lakini unapoanza kuwa na hizo page zako za Instagram, maybe ni kazi zako za communication katika taasisi yako, kuna products ambazo utaendelea kuzizalisha, hizo ni poster, picha, majarida na nini. Sasa majarida mengi yanakosa engagement. Watu unaweza ukaona produce, watu hawasomi, lakini kwa sababu maybe ya vitu vingi, kukosa ubunifu, pia kukosa na ubunifu ni miongoni mwa kitu cha kiubunifu ni matumizi ya rangi. Unatumiaje rangi zako? Katika hichi kitabu ndani kuna kitu cha kwanza kabisa nilichodili nacho ni swala zima la rangi, kwamba kwa mfano kuna statement hapa zinasema color choice is an art whereby a designer choose, combine and apply color artwork to be posted in a digital platform. Kwa maana kwamba kazi yako ni kama design, ni kuchoose na kucombine na kuapply hizo rangi. Lakini poor choice and the application of color in your post affect your institution as a brand. Tunajua poor choice mbaya ya rangi ina affect brand yako kama institution. Kwa hiyo ni kitu cha kukizingatia sana. Lakini kuna tafiti ambazo zimefanywa ambazo naweza nikakuonesha hapa vizuri. Inasema hivi, 80% ya matumizi mazuri ya rangi yanaweza yakaongeza ukuaji wa brand yako. 80%. Naona color can increase brand recognition kwa up to 80%, na hii imefanywa na our 3M Corporation hiyo tafiti. Lakini kuna nyingine anasema 60%, kwa 60% color inaweza ika increase click, yani mtu anaweza akaamua kukisoma kitu chako ama akaclick kwenye website yako kwa sababu tu ya ile mfumo wa zile rangi ulivyozipanga mle ndani. Lakini pia watu 66% watu walisema kwamba walisema color is the most important factor when making a purchase decision, kwamba wakati mtu anataka kufanya purchase maybe nguo ama ni product ama ni brand kitu fulani, rangi ina contribute kwa 66%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni more than a half ya rangi. Kwa hiyo kwa designer rangi ni kitu cha muhimu mno, na mtu anaweza akapitia gazeti lako akaliona ni nzuri sana, si kwa sababu labda ya content ambayo umeweka, ile tu rangi na jinsi ulivyozipanga rangi, ulivyochanganya rangi, ulivyozitumia rangi ikamvuta mtu, alafu hicho ndio kikamfanya anunue gazeti, alafu ndani baadaye ndo akaja kwenye content. Kwa kinacho attract mtu kwanza is not the content, bali ni rangi ambazo umezitumia. Kwa rangi is very powerful. That's why natamani tujifunze haya mambo tisa kuhusu rangi. Mambo yetu tisa ni haya hapa, ambao nitatoa kwenye kitabu hiki hiki ambacho nimekuonesha hapa mwanzoni. Naweza nika zoom hapa. Okay. Nika zoom tukaliona jambo la kwanza mpaka la mwisho. Color philosophy, kitu cha kwanza. Lazima ujue kwamba color ni kitu ambacho ni element ya kisaikolojia na ni silaha ya kisaikolojia, kwa sababu rangi tofauti zina stimulate feelings tofauti na zina stimulate ideas tofauti katika akili za watu. Hiyo ni issue ya kisaikolojia, na watu wana imani tofauti tofauti juu ya rangi.
of course, lakini pia jinsi ulivyozipangilia rangi zako inaweza ikaamsha hisia za kupenda ama kuchukia. Kwa hiyo hii issue ya color philosophy ni kitu ambacho kinatakiwa, kinapaswa kikufungue akili kuona kwamba unavyo design, sio tu kudesign, lakini lazima uwe makini sana katika kuchagua ama kuzingatia rangi katika designs zako. Kitu cha pili, color type. Kwenye color type ziko types nyingi sana za rangi. Na tunavyo design, kitu cha kwanza nisisitize, utazingatia rangi ya msingi ya taasisi yako. Kwa mfano taasisi yako inatumia rangi ya kijani, utaangalia hiyo rangi. Taasisi yako inatumia rangi ya blue, utaangalia hiyo rangi. Mfano nchi yetu labda una design kitu cha kiserikali, angalia rangi za bendera ya taifa, maana zile ndio rangi za taifa. Lakini pia unaweza ukatumia nje ya rangi ya taasisi, tunaziita complementary color ama supplementary color. Kwa mfano let's say nikupe mfano, hapa Tanzania kuna timu zetu za mpira Simba na Yanga. Ukiangalia Simba ni nyeupe kwa nyekundu, Yanga ni njano kwa kijani, lakini wana supplement color. Ukiangalia Yanga wana rangi yao kama ya purple hivi ambayo inakuwa ni nyeusi fulani, lakini Simba wana rangi yao ya blue ambayo ina supplement. Kwa hata kwenye taasisi yako sio vibaya kuzitumia rangi za msingi, lakini unaweza ukatafuta supplement color. Kama ipo unaitumia, kama haipo wewe kama designer angalia ni rangi gani inaweza ikasupplement rangi zako. Kwa kwenye issue ya color choice hapa kuna mambo mengi zaidi. Kwa lazima uangalie natumia color gani za institution yako. Kama institution yako haina rangi, muulize mteja wako rangi gani angezipenda. Kama mteja amekupa free zone ya wewe kudesign rangi, sasa ndio unatakiwa sasa uapply skill yako ya kudesign rangi utakazozitumia kwenye hiyo magazine ama kwenye hiyo newspaper ama kwenye hiyo poster yako ama kwenye hiyo newsletter yako. Kitu cha tatu kwenye rangi ambacho unapaswa kukizingatia ni color scale. Lazima ujue color ina scale zake. Wengine wanaitwa tint and shades, lakini nataka nikupe simple idea ambayo inaweza ikakusaidia hata kesho. Kwa simple, kwa maneno machache. Color scale. Color yoyote unayoiona duniani inatoka kwenye weupe inaenda kwenye weusi. Kwa kuna ile basic yenye color, kama ni nyekundu itakaa hapa. Kwa nyekundu inavyoenda kwenye weupe kuna rangi zinapungua hapa nyuma. Hizi ndo tunaziita tint na shades za color. Kwa hiyo itapungua, kwa hiyo inavyopungua inaendelea ku varies. Wengine wanaziita shades za color. Na hii itaendelea kuongezeka, inatafuta weusi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hizi rangi zote hapa ni rangi moja hii, lakini tu imekuwa hii imeenda kwenye tint zaidi na hizi zinakuwa kwenye shades zaidi. Ukienda kwenye Google uka Google ukatafuta shades za rangi fulani utapata. Kwa mfano mimi ninazo hapa za kutosha tu. Kwa mfano hii ni shade ya rangi ya blue. Hizi zote ni blue. Nifungue hapa. Hizi zote ni rangi za blue. Lakini unaweza kukuta blue yenyewe tunaoitambua sana ni hii. Kwa hiyo ukienda kwenye weusi unaanza kupata blue za namna hii. Lakini ukiwa unarudi kwenye weupe unaanza kupata blue za namna hii. The same to rangi kama ya brown. Ukienda kwenye brown, hizi zote ni brown color na ndio ambazo tumezitumia kwenye designing ya kitabu hiki. Zote hizi ni brown color ambazo ndio hizo hapa. Kwa hiyo unaweza ukaikuta hii peke yake usijue ni brown, lakini brown iko kwenye hiyo generation ya brown. Either umeshuka kwenye weupe ama umekuwa unaenda kwenye weusi. Green, hizi ni green color. Kwa hiyo ni shade ya color. Kwa hiyo color yoyote lazima itakuwa kwenye huo mfululizo, inatengeneza kitu cha namna hii. Kwa hiyo unapotaka kuchagua rangi, unaweza ukaamua kupick any color kutoka kwenye color wheel, maana kwenye types za rangi wazi ziko hapo kwenye color wheel. Labda kusema mimi nachukua rangi yangu labda ya yellow. Watu wanasema yellow rangi mbaya, lakini yellow sio rangi mbaya. Naweza nikachukua yellow nikatafuta shades za yellow nikazipata rangi nzuri zaidi ambazo naweza miongoni mwao nikachagua mojawapo ambayo nikaitumia. Kwa mfano hii yellow yetu ni hii hapa. Unaona hii ni yellow, lakini inaweza ikawa yellow hii ikawa ni mbaya, lakini yellow hii ni nzuri. Yellow hii hapa ni nzuri. Hata katika nguo unaweza kusema mimi sivai yellow. Of course yellow gani ambayo huvai? Lakini hii ni nzuri watu wanavaa. Hii ni nzuri watu wanavaa. Hii ni nzuri watu wanavaa. Hii ni nzuri unaweza ukavaa. Zinakuwa ziko cool. Kwa all of these are types of yellow. Tunaziita shades of yellow. Kwa lazima ujue kuna tints na shades katika color. Kitu kingine cha nne ambacho ningependa ukijue ni color scheme. Tunasema color scheme refers to combination of color that works zina work well together. Ni aina ya jinsi ambavyo ukizicombine rangi zinaweza zikafanya vizuri zaidi. Sio kila rangi ukaichukua na rangi nyingine zikafanya vizuri. Hapana. Inategemeana ni rangi gani ambazo zina. Kuna rangi ukiziunganisha hazifanyi vizuri na kuna rangi ukiziunganisha zinafanya vizuri, yani zinaleta muonekano mzuri. Wengi sana designers wanavyoanza wanakosea hapa. Ngoja tuangalie hawa vijana wetu ambao wameanza kudesign magazeti. Ukiangalia hizi rangi hapa, kwa mimi binafsi sioni kama zina combine vizuri. Hii ya blue na nyekundu, aina ya nyekundu aliyoitumia sioni kama zina combine vizuri. Lakini angalia hii nyeusi na hii blue ni kama zinaongeza muonekano mzuri. Lakini pia angalia hawa jamaa walichofanya. Gazeti lao linaonekana linavutia sana kwa sababu angalia hii aina ya blue aliyoitumia na hii orange aliyoitumia. Hii combination iko very perfect. Iko vizuri na inatengeneza visibility nzuri, yaani kwa maana kwamba inatengeneza contrast nzuri sana. Kwa sio kila rangi unaweza ukazitumia ukazicombine pamoja na zikakuletea muonekano mzuri, hapana. Lazima uwe makini sana kujua ni rangi ipi naiunganisha na ipi ili iweze kuniletea muonekano mzuri na wa kupendeza. Lakini turudi, okay, tumerudi kwenye sehemu yetu. Namna ya kucombine rangi inategemeana na theory gani unaitumia. Wataalamu wa rangi wana theories tofauti tofauti. Wengine wanaamini rangi moja unaweza ukaicombine na shades zake pia ukapata kitu kizuri. Na kwa mimi niseme kwamba napenda sana hizi aina mbili. Zipo aina nyingi za theory ambazo unaweza ukazitumia katika kucombine rangi, lakini hizi mbili napenda ndio tuzizingatie, monochromatic na complementary. Naposema monochromatic manake ni rangi hiyo hiyo moja na icombine na rangi mwenzake na rangi nyenzake natengeneza kitu. Nikiwa tu nazihusisha na zile tunasema nyeupe na nyeusi ambazo hatuwezi tukaziweka kwenye listi ya rangi. Nyeupe na nyeusi ni rangi ambazo tunazitumia kucomplement rangi nyingine. Kwa hiyo naweza nikaamua, kwa mfano, ukiangalia hichi kitabu kilivyokuwa designed kwenye kurasa zake, unaona imetumika rangi ya green, I mean rangi ya brown. Kwa zote this is brown and this is brown and this is brown, lakini imekuwa imefanyiwa combination na rangi nyeupe. Kwa hiyo nimetumia aina moja ya rangi lakini kudesign kitu ambacho kinakuwa na muonekano wa kupendeza. Kwa hiyo this is monochromatic. Unaweza ukaamua kutumia aina hiyo hiyo ya rangi. Ngoja nikuoneshe mfano mwingine. Kuna mtu anaweza kaamua kutumia rangi ya kijani tu. Tunaposema aina moja ya rangi, manake unakwenda kwenye zile shades tofauti za rangi. Kwa mfano background naweza nikaweka rangi hii, maandishi nikaandika kutumia rangi hii. Ama background nikaweka rangi hii, maandishi nikatumia rangi hii. Ama hii ikawa background yangu, maandishi nikatumia rangi hii. Kwa tunakwenda tu kwenye zile shades na tint. Kwa maana nyingine, naweza nikachukua rangi yoyote hapa, nikaitafutia shades zake, nikaicombine yenyewe, nikaichanganya nyeusi na nyeupe na nikapata kitu cha kupendeza zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio monochromatic. Alafu kuna nyingine inaitwa njia nyingine tunasema inaitwa complementary. Complementary tunarudi kwenye color wheel. Tunaposema complementary maana yake color wheel ilivyokaa, hii na hii inayoangaliana zinaweza zikafanya kazi pamoja. Huyu na huyu anayeangaliana, huyu na huyu anayeangaliana, huyu na huyu anayeangaliana. Kwa hiyo naweza nikamchukua huyu na huyu nikajaribu kuwa combine na naweza nikapata kitu kizuri zaidi. Kwa mfano ukachukua hii alafu ukaja ukacombine na hii, ukajaribu kuandikia vizuri. Lakini ubaya wa complementary, kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hizi hapa hazifai sana. Kwa mfano huyu ukamweka background alafu huyu ukatumia text ukaandikia text, hapana. Lakini ukichukua huyu na huyu wote wakakaa kwenye background alafu juu kukawa na text ya rangi nyingine, hiyo inapendeza zaidi. Kwa hiyo nashauri sana unapofanya complementary color kuwa makini, sio moja uweke text moja uweke background. Kuna nyingine zinakataa, zinamezwa, inameza mwenzake alafu inakutengenezea kitu cha ajabu. Na niseme hili uwe kuna software ama tunasema kuna kampuni ambazo zenyewe zinasaidia katika kufanya hivi. Kwa mfano watu hawa wa Adobe. Adobe wana website yao ambayo inaitwa www.color Adobe Color. Hawa jamaa wanaweza kukusaidia kugenerate hizi tunaita color scheme.
Na sio tu kugenerate kwenye hizi monochromatic na nini, lakini wanaweza kukusaidia hata kugenerate, kuextract kutoka kwenye kitu kingine. Kwa mfano let's say unaweza ukanielewa hapo kwamba kwa mfano wewe umepewa kazi na mtu anakuambia nitengenezee bwana jarida, na akakuletea picha, labda picha alizokuletea ni hizi hapa, labda akakuletea picha hii, akakuletea na picha hii, akakuletea na picha hii, au kamuuliza rangi gani natumia, akasema sikupe pengine rangi. Sasa wewe unachokifanya, angalia picha alizokuletea, alafu kutoka kwenye zile picha generate hizo color tunaita color scheme yako, ambayo ndio itakusaidia unapokuja kuanza kudesign jarida lako. Hizo ndio rangi ambazo uka maintain mwanzo mpaka mwisho wa jarida. Kwa mfano labda amekuletea picha zako, picha yako ni hii. Unaenda kwenye Google yako, kwa sababu Adobe Color inafanya kazi ukiwa kwenye internet. Una click tu hapa Adobe Color hii hapa. Ukiclick Adobe Color itakuja hapa website yao hii hapa kama ulivyoona kule. Unaingia hapa ndani. Ukiingia hapa ndani itafunguka. Ikifunguka utaona vitu vingi, hizo color scheme hizi hapa. Sasa upande wa huku kushoto, upande wa hapa juu kuna vitu vingi. Kuna create, kuna explore. Kwenye ku explore hapa utakutana huku color scheme nyingi sana. Hizi zote unaweza ukadownload hizo. Kuna sehemu ya kudownload kama hapa. Unaweza ukadownload ukapata hata hizi, unaweza uka screenshot ukaenda kutumia. Kwa mfano unataka kutengeneza poster, una screenshot tu hii unatumia hizi kudesign poster yako. Kwa zipo nyingi hapa color scheme. Kwa hiyo unaweza ukachukua yote hii ukaenda ukaitumia. Lakini kwenye kuna trends hapa zinazo trend, kuna library zinafunguka taratibu. Yep. Kuna hii, lakini kuna hii ya, nikifungua hapa naweza kuziona hizo kwenye hii analog, kwenye create hapa nikifungua hapa naweza kuziona. Nikaingia hapa ndani kwenye hiyo analogous, nikaenda monochromatic. Kwa napata hizi zote ni blue hizi. Kwa kadiri ninavyozungusha hapa naenda ndani inaniletea tu monochromatic color. Kwa mfano hiyo kwenye nyekundu hapa unaona zinakuja nyekundu za aina tofauti tofauti kama hivyo unavyoweza kuziona. Yes, kwenye hiyo vyovyote vile unapata monochromatic color zako vizuri. Kwa mfano kijani, kwa zote hizi ni shades inakutengenezea. Naweza nikasema okay, nataka hii, nikaisave tu hapa, nikaisave hapa, nikaidownload, nikaichukua, nikaenda nayo kwenye sehemu yangu, nikaichukua, nikaitumia kwenye matumizi yangu. Ama kama naona nimeshindwa kuidownload, labda wanataka lazima nilipie, sio complication nyingi, screenshot kwenye kompyuta yako, ibebe, kaichukue kule, ingiza kwenye Adobe yako. Ukiileta kama hapa, kwa mfano let's say ukaileta kama hapa, unasema nataka kuitumia, ukaileta kama hapa, ukaiweka pembeni, ukatumia hii pen tool, ukaiba, ukaicopy na kupaste. Angalia tutorial zangu ya namna ya kucopy na kupaste color, ukatumia vizuri kabisa katika kudesign kwako. Lakini pia kwa mfano umepewa picha, unafanyaje? Unakuja hapa kwenye co-create. Unaona, ukishafika hapa kwenye co-create, hapa juu, maana maandishi ni madogo, lakini angalia kuna sehemu imeandikwa color wheel, hapa kuna sehemu imeandikwa extract theme. Kwa hiyo naweza nika extract. Ukiminya hapa itakuletea kitu cha namna hii. Sasa mimi kama nimepewa kazi na mteja na mteja amenipa color za amenipa picha ambazo zinapaswa kutumiwa kwenye hiyo magazini yake, na kwa mfano amenipa picha hii, mimi nitachukua hii picha, nitaidrag, nitaenda nayo mpaka pale kwenye sehemu ya color wheel. Nitaiachilia hapa. Nikiachilia hapa tayari inanitengenezea hapa chini. Kwa hizi ndo color ambazo nitazitumia throughout page yangu, page zangu, hasa katika kuweka kwenye background rangi za maandishi na nini, ili ni maintain kitu ambacho kitapendeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hiyo magazine. Unaona? Lakini pia imenionyesha, imechukua hapa, imechukua na hapa, na hiyo ni colorful. Unaweza ukaja hapa, kuna option nyingine, ukitaka iwe more bright ni hapa, ukitaka iwe nini sijui ni hapo. Kote huko unaweza ukapata aina tofauti ya color scheme ambazo unaweza ukazipata, ama color palette ambazo unaweza ukazipata. Hii tunaita color palette ama ambazo unaweza ukazipata. Yeah. Tunasema labda tulete picha nyingine.
Labda umepewa picha yako, umepewa hii, labda tuseme huyu tunamdrag, tunamleta, tukimdrop hapa anatengeneza hizo hapa. Tunasema okay, labda ni huyu tumepewa, ni huyu tunaweza tukamleta, tukamwachilia hapa ndani, tukapata hizi hapa chini. Na kutoka hapo unaweza ukapata za aina tofauti kwa kadiri wewe utakavyopenda. Kwa hiyo unaona unajikuta unapata utajiri wa rangi nyingi ambazo huku kwenye Adobe pengine usingeweza kuwa nazo hapa kwenye listi ya rangi zako ambazo unazitumia, ama kwenye Photoshop yako ama kwenye software yoyote. Kwa that is color wheel. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiangalia pia kwa haraka ni color palette. Hii color palette refer to full range of color collection. Color wheel ni kama theory ya kutusaidia kupata color palette. Hichi unachokiona hapa kama hiki, this is color palette. Lazima ujue. Kitu kingine ni color recipient. Vitu gani unaviwekea color? Kwa hiyo maandishi yanapokea rangi, background inapokea rangi, tint screen zinapokea rangi. Kwa hiyo lazima ujue ni rangi ipi unaweka kwenye nini na kwa sababu gani. Color allocation. Kwenye color allocation huwa tunasema hii ni theory ya jinsi gani una apply color zako ulizozichagua. Let's say umeenda kwenye Adobe color yako, umechagua, umepata color zako ni hizi. Kutoka kwenye hizi color unaweza ukaamua kuzitumia kwa labda kwenye page moja, ukasema kwenye page moja natumia color zangu hizi hapa. Lakini ama niseme hiyo ni una design post ama ni gazeti ama ni page ya magazine. Kwamba kwenye magazine, kwenye page 1 nitatumia rangi nyekundu na hii labda na hii ya blue. Tunasema kwenye page at least kuwe na rangi tatu, ziwe rangi tatu za msingi, ambapo background itachukua asilimia 60, alafu hii 30 itakuwa ni maandishi, alafu hii 10 itakuwa ni kitu ambacho unataka ki draw attention kwa haraka. Kwa mfano labda kama ni bidhaa, yale maneno kama nunua sasa, kama ni kitu unataka mtu subscribe, kama ni contact utaandika wasiliana nasi hapa. Kwa kile ambacho ki message unasema wasiliana nasi hapa, nunua sasa, ambayo tunaita call for action message, ni vyema ukatumia asilimia 10, ambayo hii rangi inakuwa ni ile ambayo tunasema ina shout zaidi. 30 tumia kwa ajili ya maandishi, background ibaki na 60. Kwa ni rangi gani unaweka kwenye background, ni rangi gani unaweka kwenye maandishi, na ni rangi gani unaweka kwenye hiyo call for action message. Lazima uwe makini na ujue unafanyaje. Na kitu cha mwisho kwenye rangi ni visual context. Maanake visual context kwa sehemu kubwa ni eneo ambapo tunasema refer to the background layout, pale ambapo unaenda kuweka rangi yako. Kwa mfano kuweka vitu vyako. Kwa mfano kwenye page kama hii. Ukiangalia hii page utakuja kugundua asilimia kubwa ya page imekaa na rangi hii. Alafu asilimia fulani imekuja imechukuliwa na huyu nyeusi, alafu nyeupe inabaki kwenye maandishi ambayo tunasema hii asilimia 30 ni nyeupe. Hii inaweza isionekane vizuri, lakini hii kwa mfano asilimia 30 imekuwa maandishi, asilimia nyeusi imechukua background na huku chini imechukua kwa hii tunaweza tukaihesabia kama sehemu moja. Kwa hapa tunaweza tukaichukua kama sehemu moja. Ukiangalia hii rangi imetumia sehemu ndogo sana ambayo tunasema labda ndio ile 10, lakini nyeupe imechukua asilimia 30 na hii iliyobaki hii ya gray, hii brown ambayo imekuwa kama nyeusi imechukua sehemu kubwa. Kwa hiyo uwezi ukasema maandishi na hivi vitu unataka vi draw attention viwe na tunasema iko nini, iko allocation ya rangi. Hapana, rangi haziwezi zikawa equal allocation. Kuna kitu kipe rangi kubwa zaidi, kingine kiwe na rangi kiasi fulani inayofuata na kingine kibakize ile rangi ndogo. Kazi yako itakuwa inaonekana ni nzuri na ambayo inapendeza zaidi kuliko vyote ukawa unavipatia rangi moja na rangi inayofanana. Kwa hiyo hayo ni kwa machache, kama nilivyosema, hizi tutorials ni hasa hasa ni kwa ajili ya watu ambao wanaanza kujifunza, wale beginners, na inaweza ikakusaidia sana namna gani ya kufanya. Karibu sana, see you next time.